Tuzidi kusonga mbele mtazamaji, ambapo washukiwa wawili wa uhalifu walichomwa pamoja na gari lao na wakazi waliojawa ghadhabu katika kaunti ya Kirinyaga baada ya kunaswa wakisafirisha ng'ombe kwa gari la kibinafsi. Wakazi hao ambao walipata taarifa kuwahusu Jumatatu usiku waliwasaka washukiwa hao kufuatia kuibwa kwa ng'ombe wanne katika eneo la Murinduko. Kwingineko, polisi waliokamata washukiwa sita ambao wanadaiwa kuhusika na kutekeleza uhalifu jijini Nairobi. Trevor Ngendo huyo hapa na maelezo zaidi.
Wakazi waliokuwa na ghadhabu katika kaunti ya Kirinyaga eneo la Murinduko wamewachoma washukiwa wawili wanaodaiwa kuiba ng'ombe. Washukiwa hao waliokuwa wameabiri gari aina ya Toyota Probox walinaswa katika eneo la Murinduko huko Mwea baada ya msako mkali uliofanywa na wenyeji ambao walipashwa habari kuwahusu Jumatatu jioni.
Hiyo Probox tumeweza kupigiwa simu tukaambiwa imepatikana, imebeba ng'ombe, imeenda ile njia ya Kiboko ikazunguka njia na huko ya mchanga mpaka ikakuja Embu Town. Mahali imeenda kumwaga hiyo nyama, watu wa Embu wametusaidia sana sababu wametupigia simu na wakatuambia nyama ndio imefika saa hii, kujeni muone kama hao watu ni wenyewe.
Sasa mwenye alikuwa anachinja tukamuuliza wapi kichwa, akatwambia kichwa ati haiko. Sijui imeenda na jamaa mwingine na hapo kwa mboma. Akatwambia tungoje. Sasa huyo jamaa akatoroka.
Kulingana na chifu wa eneo la Riagisheru Elias Munene, washukiwa hao ambao ni wakaazi wa eneo hilo walipatikana na ng'ombe wanne ambao waliripotiwa kuibiwa. Juhudi za maafisa wa usalama za kuokoa maisha ya washukiwa hao hazikufua dafu.
Hao watu wamechukuliwa na watu, Probox ikachukuliwa, watu wa Embu wakakuja nayo ikaletwa mpaka mahali unaona tuko. Saa hii tunaongea hivyo, hiyo Probox imechomwa, ya watu wameweza kukufa wote wawili wamechomwa. So tuseme ni kitu, na hiyo nyama unaona imewekwa hapo chini, ni kitu imekuwa hii area watu hawarali. Hii wakati msimu wa Christmas tunaelekea, wakora wamejipanga, na tunashuku wengine ni wale wametoka kule Nairobi, ambapo serikali imetangaza wakora sasa wote wavamiwe kwa Nairobi. Sasa wamekuja huku vijijini.
Wamechapwa alafu wakachomwa, na tumeshuhudia sana wizi wa ng'ombe of the rates. Ng'ombe zimekuwa zinaibiwa kila siku, na sisi kama ngao tumekuwa tunakaa vikao na wanakijiji na tukakuwa tunapanga mikakati ambayo tunaweza zuia ng'ombe kuibiwa.
Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Mwea Mashariki, Daniel Kitavi, amesema kuwa polisi wanawasaka washukiwa waliotoroka baada ya kisa hicho na kuwatahadharisha wananchi dhidi ya kuchukua sheria mikononi mwao. Mjini Nairobi, kikosi cha maafisa kutoka mashirika mbalimbali ya usalama kimewakamata washukiwa sita wa uhalifu katika eneo la Mathare. Washukiwa hao walio na umri wa kati ya miaka 20 na 26 walinaswa kutoka maficho yao yaliyoko eneo la Mathare Area 1. Wakati wa operesheni hiyo, polisi walifanikiwa kupata visu vinne na misokoto minane ya bangi. Kupitia ukurasa wao wa Twitter, huduma ya kitaifa ya polisi ilisema washukiwa hao kwa sasa wamezuiliwa huku wakisubiri kufikishwa mahakamani. Haya yanajiri huku juhudi za kukabiliana na uhalifu zikiimarishwa jijini Nairobi. Katika mtaa wa Zimmerman, mwanaume anayeshukiwa kumuua mpenziwe amejisalimisha kwa polisi. Joseph Njenga mwenye umri wa miaka 58 anadaiwa kumdunga kisu mpenziwe katika chumba cha wageni.
Tukapata mwanadada wa kitu miaka 30 hivi ashadungwa visu mbili, kimoja kichwani na kingine huko nyuma kwa mgongo. Huyu mshukiwa anasema kwamba alipatana na huyu msichana katika kileo, halafu akaenda naye mpaka ndani ya nyumba ambako anasema anadai ya kwamba huyu msichana aligeuka kuwa zimwi, lakini hayo yote hayakuwa yanakuja pamoja, na tuliweza kumshika na tukaweza kupata visu mbili zile zilikuwa zimehusika katika mauaji yale.
Trevor Ngendo, Darubini.